Kabisa mpaka wa leo machozi yananitoka nikiona gari tatu zikiingia kwa nyumba yangu, yaani nikiniongoza ati nikapumzisha watu wangu. Hiyo kitu inani mpaka wa leo inanikwaza. Kitu ya kwanza, Mungu anakupenda lakini umepoteza bibi na watoto wawili. Nilipata accident nikitoka church.
Tuseme wewe ulipata accident ukitoka church. Hi guys. Hi guys manze, welcome to Kito Smart KE TV. Wewe tume appreciate, tumeamka fiti, tuko salama. Maeneo tumetembea leo. Ukiona tumekaa hivi maeneo ndo tumeitwa. Ukiangalia vizuri, this is not my office. Hii sio nyumba yangu na si penye mimi hufanyia shughuli zangu, but thank you for the support. Thank you for the subscribers and thank you for prayers. Watu wengi mmeniombea, mmenishughulikia kwa kila kitu na now I'm good and I say thank you. Manze, kama huja subscribe, kitu ya kwanza mi huambia mafans wangu subscribe, comment, share and like manze, so that tunakuwa recommended na tunafikia watu wengi. Na kama unaona mimi nakukuza mahali, basi tuma comment down there at Kito Smart KE TV. So tuko hapa hivi ya maeneo ni ya wapi? Ni ya maeneo ni wapi, director? Maeneo ni ya Pipeline. Nilikuwa nasahau kidogo. Ukiwa nasahau napigana kikombe ya maji. Maeneo ni ya Pipeline na penye tuko with one of our fan. Huyu jamaa ni fan na alitupigia simu akiwa fan akasema kuna mambo inamsumbua sana. Na mambo ikimsumbua akasema kama wanakitoa wako pale under the team they might help us. So that's why we are here at Pipeline. Tutaka tusikize story ya huyu jamaa. After tumesikiza story yake, tujue what next. Kama tutamsaidia ni sawa, ama tusaidie penye tunaona Mungu atatufikisha. Ndugu yangu karibu.
Asante.
Yeah, feel free. Kitu ya kwanza. Kwanza breathe in. Ume breathe in, out. Yeah, you good? So mimi nimekuambia mimi naitwa Kito na sijajua unaitwa nani. Maybe utatuelezea kwanza we ni nani. Tuanzie pale, nani kutoka wapi na maybe tuko hapa kufanya nini?
Majina naitwa Geoffrey Kiangi Mwema.
Geoffrey Kiang Kiangi Mwema.
Kiangi Mwema. Kiangi Mwema.
Yes, Mr. Geoffrey, tuambie.
Nimetoka eneo la Malele.
Malele.
Karibu na Konza. Na hiyo area ya Konza ndio Kajiado mahali naishi.
Kajiado inapatikana kaunti gani? Ama Kajiado ni kaunti?
Kajiado ni county.
County. Na yani iko part of ni Ukambani bado. Part of Makueni, Machakos, wapi?
Iko Makueni, iko Machakos, iko Kajiado, kwa hivyo ni hizo Iko katikati.
Iko katikati. Hiyo ndo roundabout sasa.
Kwa hivyo naweza enda Machakos, naweza kwenda Malele, naweza enda Kajiado.
Unaweza enda Kajiado.
Kwa hivyo ndiko katikati.
Sasa hapa hivi kwenye tunafanyia hii mambo, kama unatoka huko. Hapa tunaweza sema ni kwa nani?
Ni kwa my sis. Hapa mahali niko.
Ni kwa sister yako. Mkubwa kwako ama mdogo kwako?
Mdogo kwangu.
Mdogo kwako. So unaweza tuelezea mambo yako iko namna gani tuone kama tutasaidia ama tunasemaje?
Naweza sema wakati nilipata accident nikitoka church.
Tuseme wewe ulipata accident ukitoka church.
Kanisani.
Kanisani, hiyo ni mwaka gani?
Mwaka wa 2023.
20 kanisani, hiyo ni mwaka gani?
Mwaka wa 2023.
2023.
Tarehe 26 mwezi wa pili.
Mwezi Mwezi wa pili. So tuseme tunakaribia saa hiyo unamaliza miaka 2.
Saa hii miaka 2 inaisha kwa sababu huyu mwezi wa pili ni mwaka 2 itaisha.
Miaka 2 inaisha.
Na nilipotoka kanisani nikawa nikiwa kwa lami, nikiwa nikingojea gari isipite ndio nivuke mkono wangu niingie na njia ya kwangu ya kwetu. Nilipata accident nikakongwa na pikipiki. Nilipokongwa na pikipiki nikakuwa nimeumia sana. Na nikapoteza fahamu kila kitu chochote. Nilikuwa nimebeba mke wangu, watoto wawili mapacha, wasichana huyo, hao watoto wawili ni Mbule na Mary.
We mwenyewe ulikuwa na pikipiki. Wewe ndio ulikuwa unaendesha.
Nilikuwa na pikipiki. Mimi nikakongwa na pikipiki ingine.
Nini kilikugonga? Pikipiki ingine.
Na nilipokongwa na pikipiki ingine, nikapoteza fahamu kabisa. Na si kuelewa.
Kama ningependa kuuliza, hiyo pikipiki ilikuwa umebeba akina nani? Hao watu wawili wenye unanihesabia ni akina nani?
Nilikuwa nabeba familia yangu yote.
Ehe, familia yako yote.
Mke wangu, watoto watatu na mtoto wa kwa mahali nimeoa. Anaitwa Karo.
Karo.
Na huyu mtoto nilikuwa nakaa na yeye kama mtoto wa kwangu. Na nilipokongwa na hiyo pikipiki, mimi nikapoteza fahamu kabisa.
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 Ungeweza kuongea tena.
Singeweza kuongea tena, singeweza kuona tena. Sijui kwenye chenye kiliendelea. Na nikapelekwa Machakos.
Machakos Hospital, Machakos wapi?
Machakos Hospital. Na nikiwa Machakos Hospital, nashukuru sana kwa sababu mwenye alinipeleka ni mchungaji wangu. Na Mungu akubariki kwa sababu kama mchungaji angetoa gari yake, mimi ningeishia hapo kwa lami.
Ungeishia hapo ya. Yeah.
Kwa sababu gari yenye nasikia gari yenye ililetwe ikuje kunibeba ilikuja mwendo wa saa 4
Wa saa 4 usiku.
Usiku.
Wewe uligongwa saa ngapi?
Niligongwa saa 12 jioni.
Asubuhi ama jioni? Saa 12 jioni. Yeah.
Kwa hivyo kama mchungaji angekuwa na first aid ya haraka kwa gari yake, mimi ningeishia hapo tu.
Ungeishia. And we say sorry for that.
Kwa hivyo nashukuru mahali alipo.
Okay, so ningependa kuuliza kando hapa hivi bado ushukuru mchungaji wako penye alipo. Hapa swali ningependa kuuliza. Hii pikipiki ulikuwa umebeba watu watatu. Watoto wako wawili na
Watoto wangu wawili, watoto wangu wawili na mwingine mdogo anashikwa na mama yake.
mdogo na mama yake. So kumaanisha mlikuwa wewe, bibi yako.
Na watoto watatu wangu na huyu mwingine wa huko mahali nimeoa.
Sijaelewa bado.
Nilikuwa na watoto
Wewe, hiyo pikipiki ilikuwa na watoto wangapi?
watatu na bibi.
Watatu. Yaani means watoto wako ni wawili,
Watatu wangu ni watatu na mwingine wa mahali nimeoa.
wako ni watatu, Wanne sasa.
Wanne na bibi yangu.
Na bibi yako.
Na mimi.
So kwa hawa wote, ule wa mwenye kwenye umeoa wa mtoto ya ngoli yako. Yeye ndiye alikuwa mdogo ama
Alikuwa mkubwa kwa sababu ni huyu mtoto ni my brother wa bibi yangu.
wa bibi yako? So after wamegongana, what happened? After wewe ukapoteza fahamu.
Nikapoteza fahamu kabisa.
Kwa upande wao.
Na nilipopoteza fahamu sikujua chenye kiliendelea. Mimi nilikuja kujua chenye kiliendelea nikiwa Kenyatta, si Machakos. Nikiwa nimemaliza almost wiki moja. Nikashangaa mahali niko. Na nikauliza kama bibi yangu ako hapa. Na daktari akaniambia bibi yangu atakuja. Bibi yako atakuja. Kwa sababu sikuwa najua kama bibi yangu ako hai, kama ako hai, kwa sababu nilikuwa na hiyo kitu ilinichokora kichwa changu.
Ako hai ama hayuko hai?
Nikakuwa ni kama nimeona nimefanya accident nikiwa peke yangu. Sina yani si yani naona ni kama nilikuwa peke yangu.
Hauna familia, ni like ulikuwa peke yako.
Kwa sababu mimi ni mtu wa kuuza mamboka. Na nilikuwa nafikiri nimekongwa nikiwa nimebeba yani kichwa yangu ikakoroga kabisa.
Boga. Haikukuwa sawa.
Haikuwa kabisa. Sasa nilipoambia daktari nataka bibi yangu, daktari akaniambia bibi yako atakuja. Na nafikiri tukiendelea siku mbili tatu, niliona madaktari 7 nikiwa ICU kwa kitanda. Wakanizunguka, wakaniambia hawa ni kina nani? Nikamwambia nyinyi naona ni nyinyi madaktari. Sikuwa naongea vizuri. Akaniambia hapa hakuna familia yako, hakuna mtu wa familia yako. Nikamwambia sioni mmoja. Bibi yako hayuko hapa? Nikamwambia sioni mmoja, sioni bibi yangu. Akaniambia sasa kuna jambo tunakuja kukuambia. Na hiyo jambo nataka kukuambia hiyo jambo, na usiwaze sana, Na utulie kabisa na Mungu anakupenda. Nikaambia daktari, naomba tu niambie. Hapo ndipo walianza story ya kuniambia, kitu ya kwanza, Mungu anakupenda, lakini umepoteza bibi na watoto wawili. Hapo ndipo nilipoteza fahamu tena. Mpaka madaktari wakateremsha pasia, wakasema watu wa familia, umepoteza bibi na watoto wawili. Hapo ndipo nilipoteza fahamu tena. Mpaka madaktari wakateremsha pasia, wakasema watu wa familia wenye walikuja kuniangalia, wakaambiwa kwanza wasonge kidogo. Na nifikiri ni kama kuna dawa nilidungwa ya kuchukua fahamu tena. Sasa kwa wakati nilichukua tena fahamu tena, nikatoka kwa hiyo kitanda. Nikaenda pale kwa kiti ya daktari. Nikienda na mikono. Niulize hiyo story kama ni ya ukweli.
Ni ya ukweli.
Ni ya ukweli. Nikaambiwa rudi kwa kitanda, nikarudi na ukuta tena mpaka kwa kitanda. Na sikuwa naweza kutembea kwa sababu mkono ilikuwa inavunjika mara mbili.
Huko unaweza kutembea. Mara mbili, pole.
Hii mkono. Na mguu ilikuwa imeumia lakini haikuwa inavunjika. Lakini nilikuwa na maumivu, yaani kufura miguu.
Kufura.
Lakini nilikuwa naenda na ukuta tu. Wakati nilienda, daktari akaniambia rudi kwa kitanda nikuje tukuambie. Akikuja wakaniambia hakika ulipoteza bibi na watoto wawili mapacha. Hapo ndipo nilianza kulia kama nilipoteza bibi na watoto.
Watoto wako.
Na nikaambia daktari, naomba daktari unieleze chenye kiliendelea kwa sababu sikijui kabisa. Daktari akaniambia ulipata accident hivi na hivi na hivi. Nikamwambia sawa, naomba mniondoe niende nyumbani nikaone hiyo familia yangu. Kaniambia hujapona. Tulia, utaenda nyumbani ukaona familia yako. Na hapo nikawa nimelala usiku ikaingia na nikalala. Nilipolala asubuhi, my sister alikuja. Na alipokuja chenye nilimwambia my sister, naomba tu nipatie Biblia. Endo ninunulie Biblia initetee nikiwa mahali hapa. Kwa sababu naona mambo yangu iko motoni. Sister haku delay. Ukweli haku delay. Akaenda akaniletea hiyo Biblia. Wakati alinipea hiyo Biblia, ndipo nilianza kuona macho yangu kuona mwangaza ukweli. Na nikaona kuongea kwangu
ni kugumu.
Ni kugumu. Na nikaambia my sister, ukweli nimeambiwa chenye kiliendelea na wako wapi? Akaniambia watu wako wako Machakos mochari. Hapo ndipo nilisikia kweli kama my sister alinihakikisha. Madaktari wakaniambia, sister akaniambia kweli hivyo ilifanyika hivyo. Na nikalia sana na nikalia sana mpaka wa leo machozi yananitoka. Na nikiwa Kenyatta nikaruhusiwa kwenda nyumbani.
Kwenda nyumbani.
Na pesa ilikuwa changamoto kutoa.
Ya kutoka kuta kulipa kwa hospitali. Okay, swali langu ningependa kuuliza hapa hivi. Kama hiyo venye ilikuwa hivyo. That was watoto wako wawili. Na hao watoto wengine wawili. Na kama bibi yako hakuweza kupona na watoto wengine wawili. So kumaanisha ni watu watatu walikufa hiyo siku. We say sorry for that.
Asante.
Na maybe Mungu atazidi kukuonekania. But what about hao watoto wengine wawili? Ule wako mmoja na ule wa ngoli yako.
Huyu mdogo wangu wote tulikimbizwa hospitali.
Hao wakapona.
Na tulipo, kuna kitu nataka nirudie kidogo.
Wakati tulifanya accident, bibi ndio alikufa wa kwanza. Mtoto wa mwingine Mary akakufa akifuata bibi yangu. Na huyu Mary Mbule tukakimbizwa hospitali na yeye Machakos.
Okay. Kwa hiyo after hiyo accident, ndio?
After hiyo accident.
Sasa okay, nataka nikuulize maswali kwa mimi nataka kuelewa kabisa hapa. Ukasema mkakimbiza hospitali. Wewe ulikuwaje kwa hiyo process and wewe pia huko unajisikia?
Sasa
Ama walikimbiza hospitali?
mchungaji alipokuitwa alikuja akasema huyu na huyu gari haiwezi beba mwenye ameenda. Hiyo ni ya
Serikali.
serikali. Lakini niwekee huyu na huyu na huyu na huyu tukiwa wanne. Huyu mtoto wangu mdogo na huyu wa mahali nimeoa na huyu mwingine wangu alikuwa amevunjika shingo na mguu. Tukakimbizwa. Huyu wangu Mbule aliisha kabla siku 2 ama 1 kitu.
Ndio akaaga sasa.
Hapa siwezi jua tena, lakini akaaga akiwa Machakos.
Sorry.
Na nashukuru sana kwa sababu kuna hiyo vitu yote nafanyanga kusikia. Kuna mwalimu alikuja mahali watoto wangu alikuwa anasomea. Akasema nisifai niwe mahali hapa. Nafaa niwe hospitali kubwa. Ndipo daktari alichangamuka, nikakimbizwa Kenyatta na nikahudumiwa Kenyatta. Kwa hivyo nilitoka hapo nikaacha mtoto, ni kama niliacha mtoto wangu akiwa hayuko. Lakini huyu mdogo aliumia hapa, akapigwa picha, alikuwa na mwaka 1 na miezi 7. Akaumia hapa. Huyu mwingine wa mahali nimeoa akaumia hapa. Au akaambiwa wana shida hawa. Wakapewa watu wa familia yetu.
Yao.
Sasa wakashikwa na watu wa familia yao mahali nimeoa, ndio walishika watoto wangu. Na sasa ikakuwa hivyo, na mimi nikaendelea na kutoa, yani akili kurudi pole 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 pole.
Kurudi pole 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 pole. So, hao watoto wawili wenye walibaki bado wako ama?
Niko na wao, na changamoto yenye naona kwangu kutoka hiyo siku nilifanya accident, hakika mahali nilikuwa naishi, kwa sababu kwanza ilikuwa ni kama nafanya biashara. Si hapo ilikuwa nyumbani, nilikuwa nimekomboa nyumba ya kufanya biashara. Bibi yangu alikuwa na hoteli na kibanda, mimi nilikuwa na kuuza mboga, kuzungusha kwa masoko. Kwa hivyo wakati nilirudi pale, watu wa kwanza, kuna watu waliungana na wakaamua wasaidie familia yangu. Na hakika wakasimama na mimi, wamama wakadhaa wakasimama na mimi. Chakula sikuwa nakosa, watoto wangu hawakuwa wanakosa chakula, mpaka walikuwa wananisupport kwa sababu sikuwa naongea.
Walikuwa na wanakusupport. Yeah.
Kwa hivyo naweza sema watu wa kwanza wenye walijitoa kusaidia hiyo familia yangu, watoto wasihangaike wakiwa mahali walipo. Mungu awabariki sana sana.
Asante. Hope kama mnawatch hii video, Mungu awabariki na azidi kuwabariki zaidi.
Na nikaendelea na kuchukua akili kufahamu kupona pole pole.
Kupona pole pole.
Na nikiwa nimeenda mazishi ya bibi yangu, nafikiri nilitoka Kenyatta hiyo siku, sijui ilikuwa ni Jumamosi ama ilikuwa kitu kama hiyo. Nilipofika nyumbani nikakaa siku kama 5 hivi. Sasa nikaambia mama yangu, kwa sababu mama yangu hakuwa, mama yangu alikuwa Magadi. Alikuja wakati nilifanya accident. Akae na mimi kwa sababu hiyo mahali nilikuwa si familia, si kwa familia, ni nyumba nimekomboa.
Yes.
Na mama akakuja akanieleza na nikaona kweli watu wa hema kwetu, nikaona hema kwa mahali nimekuwa nikakaa kwa hiyo ploti.
Mhm.
Nikaona hema, nikajua kweli chenye niliambiwa nikiwa hospitali ni ya ukweli.
Mm. Ni ukweli.
Na nikakaa nikangoja hiyo siku.
Mhm.
Na hiyo siku sikufuata chochote.
Mhm.
Sikufuata chochote.
Mhm.
Nikaenda Machakos, hiyo gari ya funeral ikakuja, ikanichukua, tukaenda Machakos, tukachukua mili ya watu wangu na tukatoka Machakos.
Mhm. Mhm. Mm.
Tukakuja mahali nilikuwa ni nashiriki kwa hiyo kanisa.
Mm.
Wakafanyiwa maombi na tukatoka, tukaenda nyumbani kuwapumzisha.
Mm. Mkaenda nyumbani kuwapumzisha sasa. Mm.
Na nikiwa tu naangalia haya mambo, nikiwa kangari, naangalia ngali zenye iko mbele yangu, ikibeba mtoto wangu mwingine, bibi yangu, nilikuwa kwa hiyo bibi yangu. Nikaangalia nikaona hizo ngali tatu zinaingia kwangu, machozi inanitoka
Mm. Mm.
kabisa, mpaka wa leo machozi inanitoka nikiona ngali tatu zikiingia kwa nyumba yangu, yani nikiniongoza ati nikapumzisha watu wangu.
Mm.
Hiyo kitu inani mpaka wa leo inanikwasa. Na nilikuwa naomba usaidizi yoyote kwa sababu nimeumia sana.
Mm. Mhm.
Wakati hao watu hao mambo ili hii mambo ilifanyika hivyo, wakapumzika na nikaenda nikakaa almost wiki 2, nikaanza kupata nafuu.
Mm. Mhm. Nafuu sasa.
Nikikaa bado nagojeka, gari inakuja, nakimbizwa hospitali, narudishwa tena.
Mhm. Hospitali. Mm.
Wakati nilifunguliwa hii nywele, hii kamba nilikuwa nimeshona nazo, ndipo nilianza kuona kuongea kwangu inaanza kurudi kurudi kurudi.
Mm. Kurudi. Mm. Ulikuwa umeumia kichwa.
Nilikuwa niko na
Nimeona kuna alama ya
sasa kichwa kuumia kwangu sikuwa nimepasuka kwa hiyo accident. Kuna nini ili affectiwa ndani, ikaanza kutoa damu na masikio, ndipo ilifanya operation ndio ionekane ni nini
Na masikio. Mm. Mm. Kiko ndani.
kiko ndani, na wakafanya operation wakajua chenye kiko na wakati yani nilipata fahamu, sikuwa naongea, nikaambia mama, "Mama, kuko na jambo nataka unieleze, hata kama hii mambo imepita,
Mm. Eh.
nijue chenye mlifanya na chenye kiliendelea, kwa sababu sisi sote tuko safarini."
Mm.
Nilimwambia mamu hivyo. Kwa hivyo naomba mamu uniambie wakati ulikuja kwa nyumba yangu, kwa sababu huku unakaa kwa nyumba yangu, kwa hoteli yangu, mali yangu, kwa nyumba yangu, mali yangu, na kile changu kama kiko safe, kilinda hao watoto wangu, kwa sababu mimi naona mahali naelekea si kawaida, kwa sababu nasikia kila saa nikifikiria na nawaza, naona ni kama nitaenda.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo naomba unieleze kama uliona kile changu niliyotafuta na bibi yangu, ulikiona na macho yako, ndio at least Mungu akiniita kisaidie watoto wangu.
Aha. Mm. Yes.
Akaniambia kitu ya kwanza, kuna wamama walikuja ni ukiwa hospitali,
Mhm.
wakasema niwapatie detail kitambulisho yako ya bibi yako,
Mhm. Mhm.
kuko na pesa ya Kenya Women inaenda kutoka, inisaidie nikiwa hospitali, kwa sababu sister yangu alikuwa anatuma vitu kwa WhatsApp, yaani mama anaambia watu mnisaidie nitoe my brother hospitali.
Inaenda kutoka. Mhm. Ehe. Mm. Mm. Yeah.
Sasa walipokuona WhatsApp wakasema, wakaambia mama, tunaona kwa WhatsApp kuna pesa inahitajika Kenyatta na kuna pesa ya Kenya Women Inaweza saidia Maingi akiwa mahali alipo.
Mm. Mm.
Majina wananitanga Maingi.
Aha.
Nickname.
Ah.
Sasa mama akamwambia, sasa mnataka aje? Mnataka details zake?
Aha.
Mama akamwambia, mama, mimi ni mgeni, sijui chochote.
Kitu chochote ya
Wacha ni muite mtoto mwenye anaweza jua kuhusu hii mambo.
kuhusu hii mambo. Sasa ni sister yako.
Hata sisi zangu ni yule mtoto nilipata accident na yeye.
Aha. Huyo mdogo.
Alikuwa form 2.
Aha.
Alikuwa form 2 kwa sababu alikuwa anajua anatuma na bibi yangu kama andi yake kwa sanduku yake.
Mhm. Mhm. Huyo mtoto alikuwa nani kwako?
Endo kanichu alikuwa ananiita ango.
Ango sasa hiyo tuendelee. Mm.
Sasa alikuwa anatumwa kwa nyumba na bibi yangu. Endo nitolee kitambulisho, endo nitolee kitu fulani, kwa sababu alikuwa ni mwaminifu huyo mtoto.
Mm.
Hata alikuwa anaachwa kwa kazi kwa sababu alikuwa mwaminifu.
Mm. Mm.
Sasa mama akaita ule mtoto.
Mm.
Mtoto akakuja akamwambia hizo vitu najua mahali siko.
Mm.
Anaitwa Karo. Karo akamwambia najua mahali siko.
Mm.
Au mama akamwambia hebu mama akamwambia hebu niletee hizo vitu. Mama akapewa na mkono wake akapea hawa mama.
Mm. Uh-huh.
Mama akamwambia baada ya siku 3 hiyo pesa itatoka, itoe fulani hospitalini.
Mm. Sasa wewe.
Mimi sasa
Mm.
walienda kwa chief, na kuna barua niko nayo hapa,
Mm. Mm.
na hiyo barua niko nayo
Hii ni barua ya chief.
chief ni kuna barua chief walienda kuandikiwa, na walipoandikiwa hiyo barua wakuweza kuweka familia yetu wachukue hiyo barua ndio waende na hiyo barua ndio wajue chenye wanaenda kudai kwa Kenya Women.
Mm. Mhm. Eh.
Sasa
Ndio hii ama ni gani?
iko hapa
Hebu toa hiyo barua tuone. Mhm. Toa tu ukiendelea kuongea. Mhm.
sasa
Mm.
hiyo barua ya chief ilipokuja, mama mmoja akakimbia kwa chief akachukua hiyo barua
Mhm.
akaandikiwa na chief Kamia.
Hiyo barua ilikuwa inaandikwa kama ya nini?
Ilikuwa imeandikwa
Ilikuwa inaandikwa kama gani?
kama marehemu huyu bibi yangu sasa Anna Muthoki hayuko,
Mhm. Mhm.
kwa sababu mtu akiwa Kenya Women akiwa hayuko, kuna barua inaandikwa na chief ndio alipwe hii pesa ya Kenya Women.
Mm. Mhm. Kenya Women. Hii sasa ndio Office of the President, Ministry of Interior and National Administration, State Department for Internal Security and National Administration. Hii ni ya Kenya Women.
Hii ameandikia Kenya Women.
Ah, oh, Chief ameandika Kenya Women. Office of the Assistant Chief Konza Sublocation. Yes. Ndio hii nimeiona. Mhm.
Sasa hiyo barua hii ni yangu sasa. Hawa mama walichukua yao tarehe 2 nikiwa hospitali bado.
Mhm. After
Walichukua yao ndio waende wandaishe hii pesa ndio walete kwa familia yetu.
Wakaenda wakadaisha pesa. Pesa ni ngapi?
100,000 yenye inalipangwa mtu akiwa hayuko insurance.
100,000. Aha.
Sasa hiyo barua wakapewa. Walipopewa hiyo barua, mimi wakati nilipata fahamu na nikwenda kwa chifu kumuuliza, akaniambia barua siandiki ingine
Ah. Mhm. Juu kwa sababu ishaandikwa ingine.
kwa sababu nimeshaandika
So hii barua walichukua bila wewe kujua.
bila mimi kujua na bila familia yetu.
Aha. Kujua.
Mama ndio alikuwa anajua hii. Mama ndio alikuwa anaambiwa utaenda kwa chief tuandikiwe barua ya kundaisha hii
Aha. Kudaisha hiyo pesa.
Kwa sababu si wamechukua details sote kila kitu, kumaanisha wanajua wanaenda kwa chief ndio waandikiwe nini hii barua.
Aha. Mm. Mhm. Hiyo barua.
Nikamwambia chief, naomba chief uniandikie barua yangu kwa sababu hawa mama wakundaisha hii
Hiyo pesa.
niende nikajindaishe kama neski, kama Garanda wa bibi yangu.
Mm.
Na akasikia utu na akaona huruma na akaniandikia yangu.
Mm.
Nikaenda kwa Kenya Women.
Mhm.
Kwenda kwa Kenya Women nikaambiwa hapa hakuna pesa kama hii.
Mhm. Kwa Kenya Women sasa.
Kenya Women hakuna pesa kama hii.
Wakakwambia Mhm.
Nikauliza kwa njia gani?
Mhm.
Akaniambia bibi yako alikuwa amedaiwa na mkopo.
Mhm.
Na huwezi lipwa hii pesa akiwa amedaiwa na mkopo. Nikauliza akiwa amedaiwa na mkopo, barua kuandikiwa hawa mama na Chief Kamia na ikuje kwenyu. Amukuwa na uhusiano na wao kwa sababu hawa ndio viongozi wa hiyo kikundi, ndio waliandika hii barua.
Mhm. Mm.
Amukuwa na uhusiano ndio mwende, ndio waende kwa chief waandikiwe barua.
Mhm.
Wakasema hawakuona barua.
Yeah.
Hawakuona barua. Nisaidie watoto wangu. Na kama hakuna hii pesa, naomba savings za bibi yangu isaidie watoto wangu na inisaidie kununua dawa.
Wow. Mm.
Wakaniambia savings zilichukuliwa kwa sababu bibi yako alikuwa amedaiwa loan.
Mm.
Yaani alikuwa na arrears.
Mhm. I understand. Mm.
Nikauliza mwenye alikuwa ananiambia hivyo, I think anaitwa Somebody Mwikali.
Mm. Ni kama nani sasa?
Ni mwalimu wa Kenya Women.
Mhm.
Nikauliza Mwikali, sasa mnakuja Konza, hoteli yangu ndio hii, na mnakutania hapo nikiwaona na macho.
Mm.
Kenya Women ukikosa kulipa mwezi wa kwanza, wa pili
Mm. Mm.
wanakuja kwako kuchota mali yako. Mbona mimi ni kama karanda amuge
Wewe ulikuwa karanda wa Kenya kwa bibi yako.
ni ya bibi yangu. Mimi ndio nilikuwa nasaini kila kitu achukue loan.
Mm. Mm.
Nikamuuliza kama nilichukua 200,000 wakati wa kwanza na nikalipa ikaisha, nikachukua ingine nikalipa ikaisha, kwa nini mnaanza kuniambia ati alikuwa na arrears ya miezi sijui 5 mara 3?
Mhm.
Kwa nini mnanichanganya?
Mm.
Kwa nini mjanipigia simu mniambie bibi yako alipi loan? Na mimi kila mwezi nilikuwa natoa pesa ya loan.
Eh. Eh.
Na hawa mama wakuja kwangu waniambie, wewe ukiwa ngaranda wa bibi yako alipi loan, wakuja kuniambia.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wacheni kuninyanyasa, mniambieni ukweli.
Mm. Mm.
Kama mkuwa mnajua kama nitanena tena, kama sitaongea tena, mniambieni ukweli.
Mhm.
Kaniambia wewe uko na mambo yako mingi, hapa kwetu
Mm. Hakuna pesa.
hakuna pesa. Hapo siku ndio nilitoka nikauliza mama, kama savings za bibi yangu knockout,
Mm.
pesa insurance hakuna, kwani Kenya Women ni Kenya Women ya aina gani?
Hakuna. Mm.
Kama wewe ulitoroka na Kenya, pesa ya Kenya Women.
Mm.
Nikamwambia mama yangu hivyo,
Mhm. Ama akakujibu yeye hajatoroka na pesa.
alitoroka na pesa elfu eighty, ngiri, ngiri.
Mm. Mhm. Ngiri 80.
Nikamwambia mam, na hiyo pesa nikalipa.
Mm.
Wakaandika barua, wakachukua kwa savings za bibi yangu.
Mm.
Mama akawa msafi. Na mimi sikuwa ngaranda wa mama, mama alikuwa na ngaranda wake.
Mhm. Mhm.
Mbona hii mambo? Mbona ilienda hivyo? Na wakachukua pesa na mimi nikawachana na wao kwa sababu mama hako na mimi niko hai, nitatafuta zingine.
Mhm.
Mbona hii bibi yangu alipoenda nitatafuta hii saving nitapata wapi? Kwa sababu bibi yangu ameenda.
Mhm.
Kumaanisha kila kitu imeenda na bibi yangu.
Na bibi yako.
Ama akaniambia usilie, twendeni nyumbani tutafute njia yote ya
Mm.
upate pesa yako.
Mm.
Na nikaenda nikilia tu mpaka nyumbani. Na nikaenda nikifika nyumbani nikaita hao mama tena. Mmoja akakuja akaniambia, wewe acha kutusumbua.
Mm. Hatuna pesa ya bibi yako.
Bibi yako hakuwa analipa loan.
Nikamuuliza, yeye ukisema hakuwa analipa loni, bibi yangu, kama wewe mwenyewe unajua hakuwa analipa loni, mbona hukuniambia? Akaniambia, wewe wacha kuniuliza maswali ujinga. Akiwa mbinguni enda kamuulize.
We.
Hivyo ndivyo hiyo siku nililala kwa kitanda bila kutoka, nikiwa miguu haina nguvu. Na nikaambia mama, niliambiwa niliulize bibi yangu akiwa marehemu. Mama akaniambia sawa, haina shida. Na mimi nikatoka pole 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 kwa chief mwenye aliandika hii barua. Akaniambia we tafuta lawyer.
Lawyer.
Nikamwambia nitatafuta lawyer na njia gani? Akaniambia wamama, hawa mama nitawaambia washike, yani wawe na vita, ndio sasa wakiwa na vita hiyo pesa itoke kwa Kenya Women. Kama Kenya Women wangepewa na kama Kenya Women haiko wapea, kama wangepata hiyo pesa wangepewa, washushe vita na mimi ni wa support hiyo pesa itoke, kwa sababu mtu akikufa lazima hii pesa ipeane.
Itoke. Ipeane,
Nikaambia chief, acha ni chukua hatua ingine ya kustaki hawa mama, kwa sababu sina nguvu ya kwenda kwa lawyer na sina pesa ya kulipa lawyer. Chief akaniambia hii mambo fuata kwa statement za bibi yako. Nilipoenda kwa statement ya bibi yangu Machakos kwa Safaricom, akaniambia hakuna kitu unaweza pata bila bibi yako, hata kama ni marehemu, tupatie barua ya kifo.
Barua.
Nikawapatia. Akaniambia hii bado huu si bibi yako, jina ni Anne Muthoki Mutuko na wewe ni Geoffrey Kiangi Mwema. Ni sawa, wewe ni unaweza sema ni ngananda wake, lakini hakuwa jina yake hakuwa amepandisha akawa ni bibi yako. Kwa hivyo enda kwa DC mahali umepatia accent na mahali hii barua ya kusika watu wako ilitoka, tuhakikishe kama familia ni yako. Hakika nilitoka moja kwa moja nikaenda kwa DC. Nilipoenda kwa DC, DC akaniambia, nikaambiwa na mwenye nilipata kwa DC, hii barua kitambo iandikwe, enda kwa chief mwenye anakujua. Nikaenda kwa huyo chief mwenye aliandika barua, akaniambia ulipata accident ukiwa Malili, enda utafute chief wa Malili. Nilikatafuta chief wa Malili, nikapata chief wenye ako saa hii amechangiwa, yani
Exchange.
amechakuliwa mwingine.
Amechenjiwa. Ama amepewa transfer.
Huyu mwenye alikuwa hapo ametransfer mahali ingine, akaleta mwingine.
Wakaleta mwingine.
Nikaenda kwa huyo mama nikamweleza. Huyo mama akaniambia usiende kwa police station, wacha kwanza niite hawa mama kwa sababu Chief Kamia amekataa. Na yeye ndio mwenye kuandika barua.
Barua.
Wacha niwaite wakuje mahali kwa mahali niko. Chief wa kwanza huyu Kamia ni wa Machakos. Huyu mwenye aliwaita ni wa Makueni Malili. Sasa akawaita, akawaambia, akaandika barua, kila mtu wakiwa wanne mfike kwangu saa fulani na wahitaji. Walikuja, wakuvuza walikuja. Na walipokuja nikawa ndani kwa chifu nikikaa, na akaita mmoja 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 mmoja, kila mtu anene chenye walifanya kwangu, mama akiwa hapo.
Huyo chief sasa.
Akasema kila mtu akaongea tofauti tofauti tofauti. Wakaambiwa na chifu, aya tokeni. Chifu akaniambia, hawa mama, si unasikia venye kila mtu anaandikisha statement yake, hiyo ni statement ndio nitatoa kama hata Ukweli, hiyo ndio natoa nipeane polisi salama. Wewe ukaripoti nipeane polisi salama. Sasa kesi ikuwa hapo. Sasa wamama wakaitwa tena, wakaambiwa hii kitu mnaweza kuwa mliona huyu mtu hataongea tena. Na ni vizuri mjitoe wazi kama kuna chochote mliinterfere na kitu yake, kwa sababu kuchukua details ya mtu akiwa marehemu, hiyo ni kesi ya kwanza. Mlikosea vibaya, kwa sababu nyinyi si watu wa familia. Wakasema tulikuwa tunasaidia hiyo familia kwa sababu hakuna mtu alikuwa anajua hiyo mambo.
Hiyo mambo, yes.
Tukaamua tusaidie hiyo familia, familia.
Hiyo familia.
Na tukaenda tukafuata hii pesa ikakoseka, na sisi tukasurrender.
Ikakosekana.
Chifu akamwambia kama mlisurrender aendeni basi.